Zamani nilikuwa ni mtu mwovu, nilikuwa ni mzinzi, nilikuwa ni mchafu, nilikuwa naenda kwa waganga kienyeji, na unajua kama sisi Wachaga tunatambika mizimu na mambo ya mashetani. Baada ya Yesu kuniokoa, Bwana Yesu apewe sifa sana. Kama wewe ni mlevi unafanya dhambi yote, ngoja nikutie moyo jioni ya leo. Hebu sema Yesu ana nguvu, hebu sema ana nguvu ya kuvunja dhambi na akakusaidia.
Yesu ana nguvu ya kuvunja dhambi.
Piga Yesu makofi.
Amen.
Neno la Mungu linasema Yesu Kristo ni njia ya kweli na uzima wa milele. Haleluya.
Amen.
Anasema ukiamini hiyo njia jioni ya leo, atakupa nguvu ya kuacha uchawi, atakupa nguvu ya kutokana kwenye roho ya madeni, atakupa nguvu ya kuacha roho ya umaskini.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Kuna kitu wanadamu wanakosa duniani, msaada umekuja. Hebu sema msaada umekuja kutoka, hebu sema kutoka mbinguni.
Msaada umekuja kutoka mbinguni.
Sema Yesu peke yake aliyekufa msalabani.
Yesu peke yake aliyekufa msalabani.
Jioni ya leo simuonee Yesu aibu.
Jioni ya leo simuone Yesu aibu.
Mimi zamani nilikuwa mtu mwovu, mtenda dhambi, nilikuwa sina ujasiri ya kusimama mbele za mamia watu. Jioni ya leo mimi nataka nikueleze jioni ya leo, Yesu ni yule yule jana na leo na hata milele. Haleluya!
Amen.
Yesu bado anaokoa. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Yesu bado anaponya.
Amen.
Inawezekana kijana usema sasa, yule mtumishi wa Mungu ambaye kwa mahali pale hajui kwamba nimevuta sigara mpaka mdomo wangu umekauka. Hebu sema leo unahitaji msaada kutoka juu kwa Bwana.
Leo. Amen.
Kuna vitu vyenu vimeibiwa. Haleluya!
Amen.
Maisha yako yameibiwa, haupaswi kuishi yale maisha unayoishi.
Amen. Amen.
Mtumishi wa Mungu amezungumza ufunuo wa ajabu mahali hapa jioni ya leo, akasema kwamba kuna maisha baada ya haya.
Amen.
Sasa changamoto kubwa tulionayo, unajua kuna wanadamu wanajua labda dunia yote ni ya kwao. Rafiki, hebu sema rafiki, mimi naisimama hapa sio maskini, sio nani?
Rafiki maskini.
Tumefunga ofisi, tumepaki magari kule zaidi ya milioni 60. Tumekuja mahali hapa kukuambia habari za Yesu. Haleluya!
Amen.
Kama tungekuwa binafsi tusingekuja mahali hapa na kuwahubiria.
Amen.
Wafanyabiashara nisikieni, huwezi kufanikiwa na mairizi, lakini Yesu Kristo ndiye atakupa nguvu ya kupata utajiri.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Unajua sasa hii tuko nyakati za mwisho duniani, ni sawa sana huu muda ambao tuko tunakaribia, hebu sema majira jioni. DJ, tunakaribia karibu majira ya nini? Ya jioni. Hebu sema majira ya jioni.
Majira ya jioni.
Umeteseka. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Oh. Amen.
Mume wako amekuacha, biashara imeharibiwa, huna tumaini tena jingine, na kutia moyo usiku wa leo. Mimi kuna nyakati nilifika katika maisha nikawa sina uchaguzi, nikasema kwamba siwezi kuishinda dhambi kwa kutumia nguvu zangu mwenyewe. Nikapiga magoti usiku moja usiku saa 6 usiku pamoja na mke wangu, haleluya. Nikamwambia Mungu, nahitaji nguvu kutoka juu, siwezi kushinda dhambi kutumia akili zangu mwenyewe. Baada ya Yesu kunisafisha maisha yangu, nimekuwa na ndoa yenye baraka na hubiri injili popote Tanzania, na ujasiri wa kuambia jioni leo, Yesu ana nguvu ya kuweza kurejesha kila kilichopotea.
Yes. Yes.
Mwanaume, Yesu amekuja ulimwenguni.
Amen.
Utajiri ni mali yako.
Amen.
Umeteseka na magonjwa, umeteseka na uchawi, wamekupa nguvu ya mairizi mpaka saa hii umeyafunga katika kiuno chako. Lakini saa hii ambao tunaenda kuomba na uwanja umejaa watumishi wa Mungu kila sehemu.
Amen.
Yesu atakupa nguvu ya kushinda dhambi. Yesu ana nguvu, anasema yeye ni njia pekee. Hakuna nabii, hakuna askofu au shehe alishawahi kusema yeye ni njia. Yesu pekee. Umeenda kwenye njia nyingi, njia za waganga kienyeji, huna tumaini tena. Mimi nayo shuhuda, naweza kasimama popote duniani nikasema Yesu amebadilisha maisha yangu. Inua mikono yako juu, kila mmoja unasikia maombi haya. Watumishi wa Mungu, naomba mje huku. Watumishi wa Mungu, naomba mje huku.
Yes.
Hebu sema Bwana Yesu, jioni ya leo nimeteseka vya kutosha na roho ya uganga na nguvu ya uchawi, lakini Yesu,
Bwana Yesu, jioni ya leo nimeteseka vya kutosha na roho ya uganga na nguvu ya uchawi, lakini Yesu, dini yangu haina nguvu Ya kunipeleka popote.
dini yangu haina nguvu ya kunipeleka popote Jioni ya leo, najisalimisha kwako.
Jioni ya leo Najisalimisha kwako.
Wewe ni njia ya pekee ya wokozi.
Wewe ni njia ya pekee Ya wokozi.
Ulikufa msalabani, ukatangaza imekwisha.
Ulikufa msalabani, ukatangaza Imekwisha.
Mwana-kondoo wa Mungu, uchukue dhambi za ulimwengu.
Mwana-kondoo wa Mungu, Uchukue dhambi za ulimwengu.
Ewe Yesu, nimeishi maisha ya uovu, sina nguvu ya kuacha nyumba ndogo, sina nguvu ya kuacha uzinzi, lakini ewe Yesu, jioni ya leo, kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu, inapiga hodi ndani ya maisha yangu.
Ewe Yesu, nimeishi maisha ya uovu, sina nguvu ya kuacha nyumba ndogo, sina nguvu ya kuacha uzinzi, lakini ewe Yesu, jioni ya leo, kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu, Inapiga hodi ndani ya maisha yangu.
Tazama nabisha hodi, yule mwanadamu atakayemfungulia atakuja kwake, na kuishi pamoja naye, na kuishi pamoja naye, Kama unahitaji kurudia maombi ya mwisho, naomba ukaribia mahali hapa, wala usione aibu.
Tazama nabisha hodi, yule mwanadamu atakayemfungulia atakuja kwake kuishi pamoja naye, na kuishi pamoja naye.
Usimwonee Yesu aibu. Ukimwonea Yesu aibu, ile siku za mwisho atakuonea aibu mbele za malaika hata kwenye mbinguni. Usione aibu kuokoka. Kuna wengine wako mahali hapa wanasema, mtumishi wa Mungu, naogopa kuokoka, baba yangu ana dini nzuri atanifukuza. Sikiliza, mimi bingwa, hebu sema bingwa. Mimi katika ukoo mimi ni wa kwanza kuokoka. Mtumishi wa Mungu, sogea hapa. Niliamua kuacha.
Wewe ni Mungu uliye hai Bwana. Ninaamini ya kwamba wewe ni Mungu uliyetutuma mahali hapa kwa ajili ya uamsho, kwa ajili ya unyakuo, kwa maandalizi ya ulimwengu kuja kunyakua wanadamu na kunyakua kanisa lako. Tuko katika kipindi cha mwisho, ikiwa shetani naye hana muda ambao atawapa wanadamu ni nafasi. Baba mfalme wa mbingu na nchi, ninaomba kwa ajili ya kila mmoja, kila mfanyabiashara aliyoko mahali hapa, kila anayetusikiliza aliyoko dukani, aliyoko grocery, aliyoko bar, anayekunywa na anayekula, anayefanya sala mahali popote. Mungu, ninaomba rehema, ninaomba huruma zako. Bwana Yesu, ninaomba kwa ajili ya Bagamoyo, ninaomba kwa ajili ya Kerege. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninaondoa madhabahu ya giza mahali hapa. Ninamkamata mfalme wa giza katika anga la Bagamoyo. Baba, ninalifungua anga la Bagamoyo kwa ajili ya uamsho, kwa ajili ya Injili. Baba, kwa damu ya Yesu, kila shetani na pepo na majini, kila shetani aliyemeza watu wa Bagamoyo, aliyemeza watu wa Kerege, hakapate kuwatapika. Kila magonjwa yaliyomeza wanadamu yakapate kutapika. Kila ajali yoyote ambayo ilimeza wanadamu, watu wa mahali hapa, ikapate kutapika. Kila ajali na kila mauti ikapate kuwatapika. Baba, ninatamka uzima kwa wale wote walioamini, kwa sababu neno lako linasema ndani ya moyo wa mwanadamu tukiamini tunapewa haki, lakini tukikiri tunapokea uzima. Baba, asante kwa zawadi ya wokovu waliotusikiliza, waliotia moyo wao moyo ya kwamba wamesikiliza. Baba Mungu, tunapokwenda kuahirisha mkutano huu, Baba asante hata kwa mbegu tuliyoipanda mahali hapa, tunapandikiza mbegu ya Mungu aliye hai. Baba, ninakujengea madhabahu, ninajenga madhabahu kwa mawe 12 ya kabila la Israeli. Ninaijenga madhabahu ya Mungu aliye hai kwenye hili anga na kwenye ardhi. Ninainua madhabahu ya Mungu. Ninatangaza ufalme wa Mungu mahali hapa. Ninaangusha ufalme wa shetani, ufalme wa uchawi, ufalme wa uganga, ufalme wa kuloga. Ninakamata kila roho ya chuma ulete, kila majini yanayotuma kuleta pesa, ninayakamata kwenye ulimwengu wa roho. Rikosa ya bakayanda koribaseke, katika jina la Yesu ninafukuza mapepo yaliyokamata nafsi, yaliyokamata roho, yaliyokamata mwili kwa damu ya Yesu. Majini ya chuma ulete, mapepo yaliyokamata, kila pepo linalotuma nyota, kila roho, kila wachawi na waganga wa kienyeji na wasoma nyota wanaovuta nyota za watu kupitia dhambi, kupitia maovu na kupitia makosa, kila yoyote aliyofungwa na kuwekwa shimoni tunamwita kwa jina la Yesu. Baba, tunatamka katika mji huu, tunalifungua lango la Bagamoyo.
Tunafunga lango la kuzimu, halitakuwepo Bagamoyo tangu leo na kuendelea mpaka mwisho wa nyakati.
Hallelujah. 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 Yes.
Ninafunga lango, Bagamoyo itakuwa tena ni sehemu ya watu kukimbilia wachawi wala kukimbilia waganga.
Yes. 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 Yes.
Ninafungua mlango wa Bagamoyo, watu wakimbilie.
Yes. Yes.
Ninatamka, ninabadilisha vitu katika ulimwengu wa roho.
Yes. Yes.
Bagamoyo ikawe ni Bagamoyo kwa Yesu.
Yes.
Bagamoyo sio ya shetani.
Ndio.
Shetani hajawahi kuumba chochote, hajawahi kuumba taasisi.